Alexander TV for professional update.
Yes bana, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi aka 4G hapa ni Alexander TV once again. Au bana, karibu sana kwenye kipindi chetu chipendwa ambacho tunakwenda kukuwakilisha vitu vikali na vya kijanja zaidi ambavyo vinaenda kutokea hivi karibuni kutoka, twende bana, kutoka nani? Kwa Mr. Antena au Mr. Byabololo. Karibu sana bana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, utakuwa umetisha zaidi. Amos Kambi is back again. Au sio bana, inakuwaje?
Safi.
Kama kawaida, mishe vipi za siku?
Fresh. Shwari. Safi, ulikuwa wapi?
Kitambo sana.
Ulikuwa wapi mzee? Ulikuwa umeadimika.
Nilikuwa kidogo unajua. Katika asante.
Karibu sana.
Amenya asemaje?
Anamshukuru Mungu sasa.
Naona nimetoka nimerudi nakuta mambo si mabaya.
Kiaje?
Umenawili sopo.
Namshukuru Mungu. Ngoma zinaenda, nitakusaje kuna wili.
Anaona Byabololo M'BEMBE.
Jambo lolo, M'BEMBE, kuna maumivu.
Ah?
Yeah.
Au sio? DECKY REAL ipi sina mafanikio naona ni back to back.
Nimeamua kufanya mimi kama mimi. Nimeamua kufanya mimi kama mimi na nimeamua kuingia kabisa kurudi kwenye game mazima.
Au sio?
Yes.
Nakubali kabisa.
Yeah.
Vipi lakini unaonaje tofauti ya mwezi jana na mwezi huu hapa? Kwako unaonaje?
Mwezi huu ni mwezi wa mafanikio sana. Namshukuru Mungu, ni mwezi mzuri, unaenda vizuri kiafya, kimafanikio, lakini pia kazi zinaenda vizuri.
Kazi inaenda vizuri.
Yeah.
Kwa mwezi huu imekaje bajeti ya kazi zako?
Budget iko fresh. Namshukuru Mungu, kila anachokifanya kinakwenda na budget iko vizuri kabisa. Hata EP inayoandaa uzinduzi wake, kila kitu kipo sawa.
Kuna mpaka EP DECKY REAL.
Yes.
Naona DECKY REAL amekuja kabisa sasa.
Mazima mwanangu, inabidi tufanye vitu ambavyo vipo serious, yeah.
Basi inabidi tuingie na serious kwenye game.
Yes.
Au sio? Ni kitu gani umegundua kwenye muziki mpaka umeamua kuwa serious?
Nilichogundua ni mapambano tu makubwa kwenye muziki. Nimegundua kwenye muziki kuna hali fulani ukijifaa kwamba wewe ndo wa kuachia achia, unaweza kukuta kumbe kuna vitu vingine unaweza kujikuta unadharauliwa ghafla tu. Watu wakakuona kwamba wewe hujui, kumbe unajua. Watu wakakuona kwamba wewe sio mpambanaji, kumbe ni mpambanaji. Sasa hamna kuachia tena mtu. Sasa hivi hamna kuachia kamba na hamna kuachia mtu.
Au sio?
Yeah.
Walitaka walisema sana kwa kipindi Korili, kipindi Mr. Antena yupo da alikuwa yani amepoa, tuseme amezima. Alikuwa amepotea kabisa kimziki. Unaonaje mafanikio, maendeleo yako baada ya kutoka da na kurudi nyumbani?
Mafanikio ni makubwa tofauti na nilivyokuwa Dar, kwa sababu Dar, unajua mimi Dar sikwenda kwa ajili ya kufanya kazi, kuachia project. Dar mimi nilikuwa nimeenda kwa ajili ya media tour tu. Yeah, lakini watu walitafsiri tofauti, walifikiri labda mimi Dar nimeenda kwa sababu ya kuachia mangoma, labda kufanya kazi. Hapana. Nilikuwa nimeenda kwenye media tour, na media tour nilivyoifanya, nilivyomaliza, basi masuala ya muziki akawa anajiingiza ingiza, anaingia anatoka, anaingia anatoka, mwisho wa siku nikaona hamna maana, nikaamua nirudi zangu nyumbani. Yeah.
Tulifanikiwa kuona pia ukahamisha mpaka lebo nzima Dar es Salaam. Ukafungua na studio.
Yeah, mimi studio yangu ilianzia Kigoma. Nilikuwa na ofisi Kigoma, nikaamua Kigoma nikahama kabisa, nikaingia Dar kwa sababu Dar mimi nilikuwa na plani ya kukaa miaka miwili. Na kweli sasa miaka miwili singeweza kuacha ofisi kule Kigoma, na pia madogo nisingeweza kuacha Kigoma.
Okay.
Kwa sababu mimi sikuwa na utaratibu wa kuacha madogo popote pale napoenda mimi. Lazima niwepo. That's why wao nilibidi mimi niwaite wanikute kule Dar.
Au sio?
Yeah.
Kubali sana. Kwa hiyo Diki da alikuwa haendi kimuziki.
Diki alikuwa ameenda kimuziki, lakini sio kwa sababu ya kuachia mangoma. Nilikuwa nimeenda kwa ajili ya media tour.
Ilikuwa
Ndio maana uliona Wasafi mara kadhaa, umeona EFM, umeona Clouds, umeona sijui wapi, Kiss FM na media zingine online. Yes. Kwa hiyo sikuenda kwa ajili ya kuachia mangoma kwamba niende kufanya ma back to back na nini, hapana.
okay, sawa. Ile ilikuwa inaashiria nini media tour?
Media tour ni kwanza kabisa nilikuwa nataka nitambulike. Yes, watu wa Tanzania wanitambue na East Africa nitambue kwamba mimi ni mwanamuziki na ni mpambanaji chipukizi, lakini mpambanaji.
Utambulike East African.
Yeah.
Au sio? Yaliendaje?
Mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu. East Africa ilinitambua na mpaka sasa hivi wananitambua. Niliongeza fan base of course. Yeah.
Au sio? Nakubali sana.
Nilitengeneza connection kubwa. Sasa hivi inawezekana kuwapigia watu wakubwa Wasafi, watu wa Wasafi wakapokea simu yangu na tukaongea.
Au sio? Kwa sababu na connection ndefu sana.
Na connection nzuri. That's why unaona hata nyimbo zangu mimi nikiacha ngoma yangu sasa hivi hapa inachezwa challenge na watu wa Dar es Salaam wengi. Yeah. Na hata sasa watu wakubwa wakubwa.
Yeah, mafanikio mazuri ya.
Yeah, namshukuru Mungu, yeah.
Unajisikiaje kwa mtu uliopiga hatua kama wewe ambao na connection ndefu afu unalinganishwa na watu wa size ya chini ambao tuko nao hapa kwetu?
Na kulinganishwa ni jambo la kawaida.
Inategemea na anayekulinganisha. Yaani unalinganishwa na ule ambaye anaijua thamani yako na ambaye asijua thamani yako.
Okay.
Kwa mimi siwezi kukutia comment sana. Mimi najisikia tu poa kwa sababu namchukulia yule analinganisha na mtu ambaye yupo underground kwangu. Namchukulia kawaida tu. Naona fair. Tufanye kazi, kazi ndio itatujaji.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Labda kuna ile mtu anajisikia tofauti, labda unalinganishaje mimi bwana, mimi nishafika kwenye matawi ya juu, nishafika Wasafi, nishafika Clouds, nishafika EFM and so on. Unajua? Lakini unalinganishaje na watu ambao hawajui hata Alexander TV bana?
Hamna. Unajua mtu anapokulinganisha sometimes anatafuta content.
Okay.
Inawezekana labda anatafuta content, mtu anapojilinganisha na wewe sometimes anatafuta air times.
Okay.
Yeah, lakini watu lazima watambue step ambazo mtu amezipiga kwenye muziki. That's why unaona wakina Chege, wakina Juma Nature, wanaitwa ma legend, wakina Professor J, wanaitwa ma legend kwa sababu wao walianza, walisafisha njia na wakaonyesha madogo zao njia iko wapi.
Okay. Yeah.
Yeah, kwa hiyo mtu kama yule huwezi kuja kumlinganisha na Diamond. Diamond ni mkubwa of course, lakini Diamond hataweza kufika kwenye zile level za kina Professor J, kina Chege, kina nani. Kwa sababu wale walipambana kwenye mziki, hakuna media, hakuna chochote, hakuna hata hizi masuala ya internet, mtandao haupo.
Au sio? Wamepambana sana.
Wao walikuwa na shoot afu wanatumia tape.
Yeah.
Ndio wasambaza zile kanda wenyewe. Lakini ngoma zilikuwa zina hiti East Africa nzima.
Okay.
Umeona bana? Kwa uwezo kumlinganisha mtu ambaye ngoma yake ina hiti kwa nguvu zake za kutembeza tepo mtaani, afu East Africa mzima ngoma ikahiti mpaka Ulaya. Alafu kaja kumlinganisha na mtu ambaye anatoa kazi sasa hivi, ngoma yake akipost tu Facebook au YouTube, anashare link amekaa zake nyumbani tu ametulia.
Yeah.
Kwa
Inaonyesha nguvu ya mashabiki.
inaonyesha kwamba nguvu aliyotumia ule mtu wa mwanzo ni nguvu kubwa sana.
Yeah.
Kama ingekuwepo kwamba kipindi hicho internet ipo, basi angefika dunia nzima.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah, asante sana. Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Amos Comeback IFG na hapa na Alexander TV kwa mara nyingine tena kwenye exclusive interview niko na DECKY REAL Mr. Antena au sio bana? Na tetesi zilizopo kwa sasa hivi ni kuhusiana na EP ya DECKY REAL ambayo itakwenda kuachiwa, uzinduzi wake utakuwa ni tarehe 31 mwezi Disemba, yani mwezi huu huu, au sio bana? Mahali hatujajua atatuambia leo, au sio? Kwanza mpango mzima umekaaje?
Mpango uko fresh, mialiko ipo tayari, watu wakae kwenye mkao. Tarehe ni 31, mkesha wa kuamkia mwaka mpya.
Au sio?
Yes.
Nakubali sana. Kwa tarehe 31.
Tarehe 31.
Kwa nini tarehe 31?
Kwa sababu ni mkesha wa kuamkia tarehe 1. Yaani nilitaka kufanya hivyo kwa sababu ni siku rasmi ambao watu wengi hawataki kwanza kulala majumbani kwao. Wanataka wauone mwaka mpya wakiwa wapo hai.
Yeah.
Yaani wako macho.
Hapo macho.
Kwa hiyo ndio maana nimetengeneza siku kama hiyo. Yes.
Au sio? Okay. Na kuna baadhi ya posti tumefanikiwa kuziona pia. Mr. Mbuzi la Mambuzi Nyagoman Bebero ana sherehe yake, ana tukio lake atalifanya tarehe 30 mwezi wa 12. Vipi, hujaona hizo?
Niliziona na alinicheki.
Yeah.
Alinicheki akaniambia bro, inabidi uwepo kwenye event yangu, sijui issue ya malipo tutaongea. Nikamwambia hapana, wewe issue yangu hujui. Akasema najua issue yako lakini tarehe sijui. Nikamwambia hapana, huwezi kosa kujua tarehe kwa sababu gani? Media zinatangaza tarehe. Mimi mwenyewe na posti. Yaani it makes sense kwamba wewe ushinde kuona posti zangu au status zangu wakati mimi nikiangalia kabisa status zangu unaziona, mimi za kwako naziona. Media zinavyofanya interview kwangu mimi wanaviongelea issue ya tarehe 31 kabla hata issue yako hujaandaa.
Yeah.
Sasa inakuwaje wewe tena uandae issue yako?
Kwa hiyo ndo amekuingilia, yeye ndo umemwingilia.
Yeye ndo
Ameingilia pale.
amechomekea hapo.
Amechomekea, au sio?
Nikasema nikamwambia si fresh, wewe andaa ya kwako mimi na kwangu, lakini kama ukijua kwamba hii ni EP na kwenye EP wewe upo na ngoma namba 1 ambayo nimesuggest ipo kwenye EP kwa sababu EP inaitwa ni Mbembe, umeona? Alafu ngoma namba 1 ambayo ndo nilitoa ni hiyo hiyo Mbembe na ndo yeye alishiriki pia. Nikamwambia sasa wewe unapoandaa ya kwako pia ina maana wewe umekuja kuchomekea tayari. Sasa kama ni hivyo fresh, twende nayo hiyo hiyo.
Au sio? Kama kuna kitu hapo.
Yes, unajua huu muziki bwana una usinichi mwingi sana.
Kwa kakusnitch mshikaji.
Muziki una usinichi, muziki una vitu vingi sana.
Mziki ndo una usnitch au mtu ndo kakusnitch?
Muziki ndo una usinichi, lakini pia mwenyewe alijua tarehe lakini aliona kwamba afanye hivyo akimaanisha kwa no, wanafanya tuseme ni upinzani eh?
Kwa kakugeuka.
Yeah, of course, kwa sababu hicho ni kitu ambacho kipo really kwamba ni upinzani, anataka kuleta ule
Upinzani? Okay.
Yeah.
Ile beto, yani tuseme bato ile.
Battle.
Umeona? Watu jamaa hata kuleta bato kwamba mimi niandae tarehe 31, Diki kaandaa tarehe 31. Ya kwangu inajulikana before toka mwezi wa 9.
Yeah. Okay.
Mwezi wa 10 imeingia na inajulikana hadi kwenye media. Anaijua. Mwezi wa 12 ndio hii hapa anaijua, afu anakuja kuniambia kwamba yeye anaandaa show tarehe 31. Ni kitu ambacho nikamwambia fresh.
Labda kwako ni sehemu gani kwanza?
Mimi ni Youth Center, ni na Youth Center tayari nisha.
Naye pia.
Sijui sasa mimi sikuweza
Naye namsikia naye anatangaza kuwa ni Youth Center pale pale.
tutakutana.
Tutakutana.
Tutaangalia nani atakubaliwa ombi la Youth Center na nani.
Ah, we. Jamani, pamekucha, pameanza kuchangamka leo, kesho moto umewaka. Kati ya Nyagoman na DECKY REAL. Sehemu ni hii, tariki ni hii na event ni hii, ni moja tu. Kwa maana hapo kuna event na ingine ni tukio. Au nimesema vibaya? Kuna event na tukio. Sema tofauti lugha tu au vipi? Au sio?
Bana.
Labda umejipangaje kuhusiana, kwa sababu tayari kuna upinzani hapo. Umejipangaje kuhusiana hilo swala?
Mimi nipo vizuri. Kila kitu changu kinaenda kiakili sana na kitu changu hakiende kwa kurupuka. Youth Center tayari ukumbi nishauomba na nishakubaliwa.
Ushakubaliwa.
Kwa hiyo kifupi MHA ishakubali ukumbi kunipa na kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo mimi maandalizi yangu, watu wangu ambao wamenunua mialiko yangu wasio na wasiwasi, wasio na shaka, event hipo na lazima iwepo tarehe 31, tunakesha pale Youth Center.
Au sio? Lakini kama Diki anaongea kama anajiogopa ogopa hivi, anaongea kama mnyonge mnyonge, kama ajala. Diki vipi, hujaamini mbabu?
Kama sijala vipi sasa?
Eh?
Kama sijala vipi?
Upo mnyonge mnyonge umelegea, ipo tarehe 31. Kama hujaamini ashafanya mpaka huku Youth Center ashatoa mkwanja Mr.
Hamna.
Mbuzi la Mambuzi.
Hamna, yani issue ya Youth Center hakuna kutoa mkwanja sasa hivi. So hivi baraza lipo na linasimamia kila kitu. Alianza kuomba tarehe yake lazima apewe. Aliomba tarehe 1 lazima atapewa. Kwa sababu hii tarehe 1 kuna msanii mwingine ameomba. Umeelewa? Kwa atapewa ukumbi wake. Ana haki ya kupewa ukumbi wake.
Ni tofauti na
Ni tofauti na mimi wa tarehe 31.
Mr. Mbuzi, kwa sababu Mr. Mbuzi nasikia ni tarehe 21 wewe.
Atajua mwenyewe atapeleka wapi. Kama atapeleka kwenye bar ndio hivyo. Kama atapeleka uwanjani ni yeye. Ila Youth Center pale namba 1 ni ya kwangu.
Au sio? Ni ya kwako.
Tarehe 31.
Ah? Diki unaonekana kujiamini sana.
Na jamii kwa sababu najijua. Mimi najijua bro. Mimi si unajua mambo yangu. Nikisema kitu nakuwa nimemaanisha bro.
Ngoja ufeli.
Nakuwa nimemaanisha, siwezi kufeli.
Okay. Vipi tutarajie mgeni rasmi atakuwa nani kwenye event hiyo hapo?
Wageni rasmi ni wengi. Kwanza kabisa makazi atakuwa mgeni rasmi.
Ah, wewe.
Yes. Lakini pia wageni rasmi watakuwa polisi. Kutakuwa baadhi ya ma OCD na ma OCS watakuwepo pale.
Watu wazito
Lakini pia Marekani kuna wageni rasmi wapo wameandaliwa pia.
wanakuja.
Wapo wanakuja na wengine wapo kule kule watawakilishwa.
Okay.
Kwa hiyo event itakuwa ni kubwa sana. Wageni rasmi ni wakubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kuna tetesi nasikia kuwa pia katika wageni rasmi mmeacha mtu mmoja ambaye ni Perfect Boy. Ikoje, imekaaje hizo tetesi?
Aje kuwa mgeni rasmi kwenye issue yangu mimi. Pibo aje kuwa mgeni. Aje kuchekesha bana. Hawezi kuwa sasa ana vigezo gani vya kuwa mgeni rasmi?
Okay.
Hana hela.
Aha.
Yaani mgeni rasmi lazima awe na hela bro.
Au sio?
Pia ana hela.
Pia ana hela.
Ana hela gani za kuwa mgeni rasmi? Aje kuwa mgeni rasmi kwenye event ya nani? Ya kwangu mimi. Ah bro, acheni kulidharau bana. Mnanidharau sana mbona?
Au sio?
Mnanidharau sana bana.
Kwa hiyo P-Boy sio mgeni rasmi.
Na hawezi kuwa mgeni rasmi. Kwa vigezo gani bro? Tunaangalia vigezo vya mgeni rasmi.
Okay.
Mgeni rasmi tunatakiwa tu tunamuona siku zote anavaa masuti, anajiheshimu, anakaa sehemu za maana.
Kwa hiyo pia anavaa vipensi kama Moskambi hapa, eh?
Sasa mtu anavaa vipensi kama wewe hapo vimechanika chanika, aje kuwa mgeni rasmi kwenye event yangu ambao kutashiriki watu wakubwa, watu wazito.
Okay.
Nataka aje kuaibika bure au aje kuniaibisha bure?
Ah?
Yaani wageni rasmi watakuwepo ni watu wazito, ma producers ambao ndo wameshiriki kutengeneza ngoma zangu. Hao watakuwa ni wageni rasmi.
Okay.
Watakuwa ni watu wakubwa.
Ndiyo.
Watakuwa madirector ambao wameshiriki kutengeneza project zangu mimi. Watakuwepo. Watakuwa pia ma OCD, ma OCS. Hasa pia kwa aje kuwa mgeni rasmi ndugu yangu. Kama event haiharibiki ni kitu gani?
Kwa hiyo P-Boy hapa atakuja kuharibu event.
Mapema, yani kwanza ila labda aje ashiriki kama watu kawaida.
Anakuja kuharibu laza. Aha.
Atoe company.
Atoe hela za mchango wa nini?
Atoe hela za mchango na company, atoe company kama msanii nini fresh.
Na yeye aje kuenjoy ngoma za M'BEMBE.
Aje kuenjoy ngoma za M'BEMBE pale, aje kuenjoy ngoma arukeruke na ile EP, maana EP ni ya moto sana.
Arukeruke na nyinyi. Okay.
Ni ya moto sana, lazima enjoy.
Ataenjoy naye pale kwa pamoja.
Ngoma zako lazima enjoy.
Au sio? Mbona kama unaweka lazima hapo?
Lazima. Mimi najua sasa yule si mdogo wangu. Mimi namjua. Lazima ataenjoy kwa sababu ni ngoma za blaza yake, lazima atakaa kwenye, atatulia.
Au sio? Nakubali sana.
Lazima atatulia.
Kwenye tungependa kujua kwenye EP yako umeshirikisha watu gani? Yaani kuna umetuambia kwanza Nyago Mbebero, bado hatujajua
Yes.
wengine. Tudokeze.
Ni kwa mara ya kwanza kabisa niwataje watu ambao walishiriki kwenye EP.
Okay.
Yupo Uba kutoka Stream Striker.
Kuba. Okay, Team Striker.
Yupo kwenye EP.
Amekuruhusu mkaka mkubwa?
Sasa mimi pale si nyumbani, mimi pale nyumbani, lakini sasa sio kaka yako mkubwa. Kaka mkubwa nani kwani?
People Striker.
Aniruhusu kama nani?
People Striker kama CEO wa Team Striker, kama CEO wa Doing Worldwide.
Aniruhusu kama nani? Sikiliza, ile Team Striker na manager.
Yeah.
Unasikia mimi siongea na P, naongea na management ya P.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo management kwa management wamekaa chini wameongea wameamua kitu. P ni nani aje apinge?
Yeah.
Mimi sijamuomba P, nimemwomba Uba.
Lakini kumbuka pia Pina na nafasi yake kwenye Team Striker.
Ana nafasi yake kama CEO, sawa? Lakini maamuzi mengine akitoka juu, uongozi wa juu, pia ni kupitisha tu bali yao yapite hiyo.
Au sio?
Umeona bana?
Lakini tunaelewa mpaka sasa hivi kati yako na P kuna battle. Imekuwaje mpaka kwenda kumchukua msanii ambaye ipo chini ya usimamizi wa P Boy Striker? Kuna battle kubwa tu ambayo haijazima.
Mimi unajua mimi sina battle na Striker team.
Yeah.
Na battle na P.
P Boy Striker.
Uba sio P.
Yeah.
Uba ni Uba. Kama vile nikitoka pale naenda kumchukua Savior, namchukua Fighter. Umeelewa?
Yeah.
Kwa P ni ngumu kumchukua kwa sababu atakuja kuniharibia nyimbo kwanza.
Yeah. Kwa sababu kwanza tunaelewa itakuja kuharibia nini?
Nyimbo.
Au sio?
Sasa naiona ile ni nyimbo. Ile naiona ni nyimbo.
Nyimbo ile imeenda mjini.
Imeenda wapi? Wapi?
Hujasikia? Haujawahi kusikia?
Acheni mambo yenu bana.
Kumbe unaijua, naiona, una enjoy kumbe kusikia.
Na sasa akiposti kitu sinakiona.
Yeah.
Ukweli ni kwamba mimi siwezi kuwa mnafiki kwa hilo.
Unaiona, unasikiliza.
Akiposti kazi, hata mimi nikiposti kazi yeye anaisikiliza anaiona. Lakini naiona sio nyimbo.
Sio nyimbo.
Kwa hiyo Uba yupo kwenye EP. Sasa msipoteze kwenye mada kwanza.
Okay.
Uba yupo kwenye EP.
Okay.
Yupo Danny Brown mdogo wangu, sawa?
Okay.
Yupo kwenye EP. Kwenye EP yupo Ariston Stone Wizi.
Ariston.
Yupo kwenye EP. Kwenye EP yupo Nyago. Kwenye EP yupo nani mwingine tuangalie. Nafikiri ni hao wasanii, ni hao hao.
Follow Bugatti ja.
Yupo nani, yupo Emoda.
Follow ipo. Na Emoda yupo.
Yupo Emoda. Yes, Emoda Pap yupo.
Vipi kuhusiana na nao wengine?
Wengine hawapo.
Kwa nini hao sasa uliwachagua?
Hatukufanikiwa kumalizana nao, sikufanikiwa kuwacheki kwa sababu niligundua kuwa EP inawezekana nyimbo nyingi sana, mwisho wa siku ikaja kuwa sio EP tena, ikaja kuwa album.
Okay.
Wengine nitawacheki kwenye maandalizi ya vitu vingine.
Yeah.
Album nitawacheki.
Tulitarajia kumsikia Follow Bugatti pia akiwa ndani ya playlist hizo.
Nitamcheki kwenye album.
Au sio? Kuna bump pia inakuja.
Aidha kwenye collab nyingine ambayo ni single, ambayo haina EP mala album, nitamcheki.
Okay.
Make ni mdogo wangu, siwezi kumkataa, siwezi kumgaya. Ni mdogo wangu, lazima nimcheki.
Au sio?
Yes.
Nakubali sana. Okay. Turudi mwanzo, bado hatujamaliza pale tulipoishia. Unasema kuwa Huba, Sevia na wengine wote hawahusiani hata kimoja na People Striker, au sio? Lakini tunaelewa watu wa Kings Music hawezi kuja kumchukua msanii wa WCB bila ruksa Diamond Platnumz. Unajua kuna uongozi pia afu kuna CEO. Yeah, so ilikuwaje yani mpaka uongozi ukakuruhusu kufanya kazi na msanii wa Team Striker wakati wanajua dhahiri kuwa wewe na nani na People Striker kuna battle kubwa sana ambalo hata shetani hawezi kuja kuliamua. Yani tuambie ilikuwaje yani? Ulitumia maneno gani mpaka meneja akaenda akamshawishi au?
Sasa hiyo inategemea na manager mwenyewe.
Okay.
Manager alienda vipi kwa P? Akaongea naye vipi? Mimi siwezi kujua. Ila mimi ninachojua ni kwa nimemface manager, nikamface na mtoto wa kike. Umeona? Manager akaniruhusu, tukaingia kwenye makubaliano, tukalipana nini fresh, tukaingia kwenye kazi.
Au sio?
Umeona bana, kwa sababu hata hivyo ukiangalia pia nimeomba collab na nani na nani yule Sadi Brown.
Yeah.
Alikuwa kwenye mikono ya Striker pia.
Okay.
Alikuwa kama mtu ambaye yupo close sana na Striker team. Japo kwa alikuwa hajasaniwa rasmi, lakini alikuwa kwenye Striker team.
Yeah.
Na yupo na hizi kama sijakosea, kama shatoka siwezi kujua.
Okay.
Aliomba collab. Nikakubali. Tukaingia kwenye makubaliano tukafanya. Why mimi nisiombe collab kule kwenye timu yake na nikachukua mtu?
Tunaelewa Sadi Brown hayupo kwenye Team Striker.
Hayupo eh?
Hayupo kwenye Team Striker. Yeah.
Ila yupo karibu. Maana yeye ni msanii wa manager wa Team Striker.
Labda lakini
Kwa hiyo ndio siri ambayo watu hawajui. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi ni mcheki.
kwa umepasua siri.
Sasa itakusaje kupasuka? Issue iko hivi, mimi nilimuomba nani? Manager, sijamuomba P.
Yeah.
Ningemuomba pia asingekubali, si unamjua?
Au sio?
Mimi
Okay. Yes. Asante sana. Au vipi?
nashukuru sana.
Umemwomba pia asingekubali kwa sababu unajua kuna kitu tayari.
Asingekubali. Asingekubali kivyovyote, hata watu wenyewe wanajua asingekubali.
Au sio?
Na ndio maana nilimface nipiga jiwe wapi? Kwa mfalme mwenyewe.
Kwa meneja makao makuu
Makao makuu, nikasema huyu dogo anazinguaga.
ni Ayusho.
Ngoja nipige kule juu.
Au sio?
Nilivyopiga kule juu, kule juu kashusha order tu, order ikashuka moja kwa moja studio.
Nakubali sana. Okay.
Yeah.
Kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka 4G na leo ni Film Story na Mr. DECKY REAL. Au sio? Tumalize na neno la mwisho kwanza kuhusiana na event yako ambayo imeingia utata mpaka sasa hivi pamoja na Nyagoman Beberu. Weka neno hapo na pia kuhusiana na party yako kwa ujumla.
Mashabiki zangu ni kwamba tarehe 31 ni uhakika tupo Youth Center. Tunakesha pale, mangoma ni makubwa, EP yetu ni kubwa na ni EP ya historia sana.
Okay.
Lakini pia msiwe na wasiwasi wote, usalama upo, ulinzi upo, tiketi bado zipo, chukueni tiketi.
Hujawaambia kuwa ni kiingilio kikoje, eh?
Tiketi, yani tiketi ukichukua tiketi kuna maelekezo pale. Kawaida ni 20,000.
Kawaida.
VIP ni 30,000 lakini VVIP ni 50,000.
Okay.
Bei nzuri sana, bei ambayo itakuwezesha wewe kuenjoy siku ya nani ya show yenyewe.
Ni mkesha huo.
Yeah.
Au sio? Vipi kuhusiana na yani kama Nyagoman ashakuingizia mguu, yani ashaingiza mchanga kwenye tukio lako hivi.
Hamna, mimi waga sio muoga kwenye game mzee.
Okay.
Yaani mimi sijawahi kuogopa na sijawahi kutishia.
Umejipanga kivyovyote vile.
Sijawahi kutishiwa na mtu yoyote.
Okay.
Kuanzia kwenye ngoma. Yaani mtu ninaachia ngoma kali, mimi nitaachia.
Okay.
Umeona? Nitaachia. Watu walisema sijui M'BEMBE ndio itakuja kuwa kubwa. Nimezima M'BEMBE sasa.
Au sio?
Ngoma si ya kwangu.
Yeah.
Nikaizima mimi mwenyewe na single Maumivu imekuja kuizima M'BEMBE.
Okay.
M'BEMBE na challenge 1770. Maumivu na challenge 20,000. Ah, niambie. Sio umeona hiyo tathmini hapo? Challenge 20,000 na zaidi.
20.
Sasa ipi kali hapa? Ipi kubwa? Maumivu imekuja kuizima nini?
M'BEMBE.
Watu wanasema M'BEMBE ndio hiyo, sijui kwa sababu sijui mimi nikiamua kuzima ngoma lazima ngoma yangu, lazima ngoma yangu na ngoma za wengine.
Au sio?
Kwa mimi waga sio muoga wa kazi.
Kwa umejipanga kivyovyote vile, hata Nyagoman aje kivipi umejiandaa.
Mimi event yangu ni event yangu. Watakaoenda kwa Nyago waende kwa Nyago.
Yeah.
Watakao kuja kwa Diki waje. Mimi siwezi kumpangia mtu asiende anakotaka.
Okay.
Mtu aende popote pale anapoona kwamba ana enjoy.
Lakini ikija vita upo tayari kwa vita.
Vita gani sasa? Vita ndio kwamba nimeshaimudu. Mimi namudu vita bro.
Okay.
Mimi nimeanza vita kitambo.
Au sio?
Mimi ni mwanajeshi, nimeanza vita kitambo sana. Kwa hiyo mimi sio muoga wa kazi. Kwenye mziki huu sio muoga.
Okay. Yeah, tunaelewa DECKY REAL japokuwa tujakuzoea sana katika masuala ya vita, kwa tunavyomuelewa Nyagoman mtata.
Kwa lipi sasa?
Anaweza vita sana huyo mshikaji. Umejipangaje kuhusiana?
Vita gani?
Yaani kwanza nilivyosikia kwamba event ya Nyagoman Beberu ni tarehe 31, pia nikasikia pia ya DECKY REAL tarehe 31, nikaingia hapa kuna kitu hapa.
Ah, wewe ulianza kusikia Nyago kumbe.
Umejipangaje? Nimesikia zote mbili. Unajua nimeanza kusikia kwako pia Nyagoman ikaja.
Ya kwangu ndio ilianza kusikika sasa. Ah, okay.
Unaona, afu nikasema hapa kuna kitu tayari hapa.
Yeah, unajua kuchomekea na kupo.
Yeah.
Watu amechomekea, ameamua chomekea sio mbaya.
Amechomekea yani.
Yes. Yes ndio amekuja nyuma. Amechomekea kaona mimi naandaa event 31, yeye pia kaandaa event 31. Kaona kwamba humo humo kwa brother ndo nitapita. Sio mbaya, ni mdogo wangu tufanye kazi.
Au sio?
Apige kazi na mimi nipige kazi.
Lolote liwalo na liwe.
Ah, liwalo litakuwepo, lazima liwepo.
Au sio?
Mimi kikubwa ni kwamba event itakuwepo na itakufanyika kwa ukubwa.
Hata ishiriki watu watatu fresh.
Sinaga shida hata ishike watu wawili. Yaani mimi sinaga tatizo.
Au sio? Umetisha sana. Na la mwisho kwa mashabiki wa Alexander TV pamoja na mashabiki wa DECKY REAL pamoja na wapenzi wa muziki. Eh?
Nawapenda sana watu wa Alexander TV. Mashabiki wote wa Alexander TV nawapenda sana. Lakini msikose kuendelea kuifuatilia hii ngoma hii.
Au sio?
Hii ni ngoma nondo hii.
Ngoma gani sasa?
Hii ni nondo hii.
Au sio?
Nawapenda sana. Endelea kusubscribe.
Wawekee kwanza kionjo tu enjoy hapa kidogo tu.
Kikweli naumwa. Naumwa, sipo sawa.
Pole sana.
Sipo sawa. Kwa hiyo ningewawekea kionjo.
Asante.
Na waje wasikilize tarehe 31, kuna ngoma zote ni kali.
Pole sana.
Yeah.
Unyama sana. Okay?
Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka 4G, lakini siku hizi wanangu wa faida wananiita Mr Bromance House au Big Four, au sio bwana? Beyond the camera niko Director P, niko Director P, chance la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.